Baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee.
Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hapa tuko wilaya ya Ilemela na maarufu panajulikana kama Machinjioni Mwandu, na tulichokuja kukifanya hapa, mama huyu amekuja ofisini kwetu zaidi ya mara 10 akiwa anaomba kusaidiwa, lakini bahati mbaya wakati anakuja pia mimi afya yangu ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo sikuwepo ofisini, na leo tumepata nafasi ya kumtembelea. Hebu tuongozane tukaangalie nini ambacho kinamsibu mama huyu ambaye kila anapoongea anaongea kwa kwikwi. Na tumefika hapa, basi ongozana nasi Nitetee Foundation ili tuweze kujionea tatizo la mama huyu ni tatizo gani. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa naongozana na crew nzima ya Nitetee Foundation. Twende.
Umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea mayatima.
Basi mtazamaji, tunaendelea kupanda mlima. Kama unavyoona kuna mandhari nzuri sana na tunaendelea na safari yetu. Kuna kamlima kidogo ambako tunapanda, lakini ndio kazi ya jamii, ndio kazi ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Tumezoea kupanda milima japokuwa ni kazi ngumu kidogo, lakini kwetu sisi ni kama moja ya kazi ambazo tunafanya. Tulishazoea. Tuendelee kupanda mlima.
Nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora
Hey. Na ndio tumefika kwenye nyumba ya mama. Asante sana hodi. Asante mama. Hodi. Kuna giza.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hapa niko ndani ya nyumba ya mama huyu ambaye tutakwenda kuongea naye. Atatuambia majina yake na atatuambia nini haswa ambacho kimemsibu, kwa sababu kadri anavyozidi kuja ofisini kwetu amekuwa akilalamika kuhusiana na mtoto, mtoto, mtoto. Mimi siwezi kusema sana kwa sababu niko naye, atatuhadithia historia ya maisha yake kwa ujumla. Dadangu, mamangu, kwanza pole sana na yaliyokukuta.
Asante.
Hebu tuambie majina yako vizuri, alafu tuhadithie historia ya maisha yako.
Naitwa Rairati Mazera Sigaya. Mimi ni mkazi wa Kakebe hapa na hapa ni kwangu. Maisha yangu yamekuwa ni ya shida sana. Nimefika, mimi sio mwenyeji wa Mwanza, si tutokea Tanga. Kwa nimefika hapa 2007.
Nimekuwa
Ulivyofika hapa ulikuja kutoka Tanga ukiwa na nani?
nikiwa na mume wangu.
Okay, kwa hiyo hapa unaishi na mume wako.
Alinitelekeza na watoto, nikawa naishi misikitini. Kuanzia msikiti ya mjini Lauzo nimeishi, msikiti ya Mandu, msikiti nikiwa na watoto watano.
Ukiwa na watoto wangapi? Mhm. Mhm.
Baadaye nikaanza kuingia kwenye mikopo ya Pride na Finca. Wakanambia machinjioni ni pazuri, vyakula vinapatikana kwa wingi. Kweli nikaja huku. Nimekuwa nikiishi kwenye majumba ya watu. Wanamaliza nyumba, naomba msaada, naingia. Kwa hayo ndio maisha yangu mpaka nilipopata hiki kiwanja, nikanunua, nikaanza ujenzi.
Mm.
Hiyo ni RB.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kuwa hapa nikiwa na watoto wangu wote. Mtoto wangu mkubwa Abdalla hakusoma sana, alikomea darasa la 7.
Mhm.
Akanambia, mama, mimi kwa vile bibi yetu yuko Musoma, naomba nifanyie kazi Musoma za ubodaboda vijijini nalipa.
Mhm.
Nilimpinga sana mwaka juzi, lakini aliweza kunitoroka akaenda kwa bibi yake. Mamangu ni mtu wa Musoma, Mzanaki. Amefika kweli akapata pikipiki akawa anaendesha, yuko hapo Abdalla.
Mhm.
Lakini mwaka jana tarehe 31 mwezi wa 3 siku ya Jumanne nilipigiwa simu, Abdalla wangu wamemuua, wamemnyang'anya na pikipiki. Niliumia sana.
Yaani ulipata simu kwamba Abdalla amenyang'anywa pikipiki na ameuawa. Wale?
Wamemchinja, wakanambia njoo umuone Abdalla wamemchinja akiwa anaingia nyumbani kwake jioni, ilikuwa saa 1.
Akiwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Niko ndani mwangu nimelala Butiama.
Na yeye alikuwa Musoma? Ehe, ulifanyaje?
Niliumia, sikuwa hata na nauli. Niliweza kupiga simu baadhi ya watu wakanitumia shilingi 20,000. Nikaondoka mimi na mwanangu Amana pamoja na Sigaya.
Sigaya. Kwa hiyo watoto, una watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto watano.
Kwa hiyo katika watoto watano yule wa kwanza ndiye aliyepata shida.
Abdalla ndiye aliyechinjwa.
Na uliondoka na nani na nani kwenda huko Musoma?
Niliondoka mimi na Sigaya pamoja na Amana, maana Sigaya babake ni Abdalla. Sigaya alizaliwa na Abdalla. Sigaya hakumuona mama yake, amekuwa na mimi.
Kwa hiyo huyu ni mjukuu.
Naam, lakini mimi ndio mama yake, mtoto wa marehemu Abdalla aliyechinjwa.
Kwa hiyo huyu Sigaya ni mtoto wa marehemu yule aliyechinjwa. Okay, hebu niambie mlivyotoka hapa kwenda, huyo Sigaya alikuwa ameshazaliwa?
Dini Abdalla amemchinja juzi mwaka jana.
Huyu mtoto huyu Sigaya mwaka jana. Na huyu bwana boy wake alikuwa ameshazaliwa.
Sigaya yuko form 1. Yuko form 1.
Nataka uniambie mlivyotoka hapa kwenda Musoma mlishuhudia nini?
Tulifika tukamkuta Abdalla wangu amechinjwa, wamemtoboa macho, wamemkata mdomo, wamekata pua. Meno yote yametoka. Nilianguka pale nikapoteza fahamu. Mtoto wangu alizikwa. Wakanipepea pepea nikashuhudia, lakini baadaye kesho yake nikaenda kwa mkuu wa mkoa wa Mara kutoa taarifa. Walisema watamfukua huyu mtoto wangu kwamba tumemzika kwenye eneo la kijiji. Nilikataa. Kwa hiyo pale nikaanguka nikapoteza fahamu, nikajikuta niko kwenye hospitali ya mkoa wa Mara. Nimekaa pale hospitali siku 5, sina sijui chochote. Siku ya 6 nilikuwa
Huyu Abdalla alizikwa na manispaa au alizikwa na
alizikwa na bodaboda wa kijiji cha jirani, na mimi mwenyewe nilishuhudia namuona mtoto wangu anazikwa.
Alafu
Nimepata shida kuanzia siku namzika Abdalla mpaka leo na pressure. Wengine wananiita naanguka kifafa, lakini sina kifafa, huwa ni pressure tu, naanguka wakati wote. Kwa hiyo hii hali imenitesa mpaka leo ninavyoongea na wewe. Sigaya wakati alikuwa anasoma Butuguri Butiama Secondary School, mtoto Abdalla Sigaya huyo hapa.
mwanae na huyu aliyechinjwa.
Kwa hiyo wakati wanazika mtoto wangu alikuwa ni mkarimu sana. Mwalimu mkuu wa shule ya Butuguri Secondary School walishuhudia yale mazishi na ndio aliyomzika Abdalla. Kwa hiyo baada ya kujua mtoto wake ni Sigaya, mimi mamake niko Mwanza, nilimpigia simu.
Kipindi hicho Sigaya ana umri gani?
Ni juzi, ana miaka 12.
Alikuwa anasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza Butuguri Secondary School wilaya ya Butiama.
Shule gani? Okay.
Basi nikamwomba mwalimu mkuu anihamishie mtoto maana hana mtu wa kukaa naye kule, sina ndugu. Kwa hiyo akanambia niwasiliane na walimu wa Mandu, nikampigia mwalimu Nasoro Second wa Mandu hapa Mwanza nikiwa msibani.
Mandu hapa Mwanza.
Kwa hiyo naye akanipokea. Kwa hiyo hawa walimu wamenifanyia uhamisho, mimi sikushughulika na chochote mpaka mtoto wangu akaja hapa. Na wakati huo kumbuka tulikuwa tumefunga corona.
Ndio anamuua Abdalla mwaka jana mwezi wa 3 cha corona ya kwanza ya mwezi wa 3.
Aliuawa kipindi kile cha corona ya kwanza au ya pili? Okay,
Corona walifunga shule tarehe 26, Abdalla amemuua tarehe 31.
Mtazamaji unamsikia mama hapa, ndio tumeanza kuzungumza naye. Anasema kijana wake mkubwa ambaye anaitwa Abdalla, yeye alikuwa anaendesha pikipiki huko Musoma, lakini alisikia kwamba amefariki na alienda akakuta ametobolewa macho, ameng'olewa meno, lakini pia amekatwa baadhi ya sehemu zake za mwili.
Naomba unizimie simu. Ya viungo.
Basi na huyu Abdalla anasema kwamba alikuwa na kijana wake ambaye anaitwa Sigaya.
Sigaya.
Kwa hiyo hapa tunaendelea na story. Kwa hiyo mama, baada ya Sigaya kuzikwa, Abdalla kuzikwa kule, uchunguzi ulifanyika kwamba amekufa kwa tatizo gani, na je, waliomuua walikamatwa?
Abdalla.
Kuna kitu gani ambacho kilifanyika?
Nilihangaika sana baada ya kuwa wamekamatwa baadhi ya watu na wakaachiwa. Nikiwa hospitali waliniletea taarifa, nikawa nazidi kuanguka. Baada ya kutoka hospitali nilienda mpaka Central ya Musoma, wakanisikiliza, wakanituma mpaka kwa RCO mkoa wa Mara. Nikaanguka pale ofisini kwake zaidi ya mara mbili siku hiyo. Akatoa amri wafuatiliwa wale watu, akanituma nije Butiama kituo cha polisi kwa OCD. Nimefika Butiama nilifukuzwa na ile OCD. Akanambia mtoto wangu anayezaliwa na mimi ndio amemuua Abdalla. Nikamwambia hapana. Pia kumbe wakawa wamemkamata. Lakini
Yaani mwanao mwingine
mdogo. Lakini baada ya uchunguzi na ile sauti ya RCO akamwachia yule mtoto mmoja, akawa ameshapatikana tayari.
mmoja kati ya waliomuua.
Walikuwa watatu, wengine hawakupatikana, mmoja alikamatwa. Nikaambiwa yuko gerezani. Sasa kama unavyoniona, kwanza kule nilipata shida sana. Hata siku ya mazishi mwenyekiti alisema hanijui pale kijijini, na ndio wakapiga simu kwa OCD kwamba mimi mama yao, si mamake Abdalla sio mimi, mimi ni Tahira. Nikaogopa kurudi. Lakini taarifa ziliendelea kwamba yule kijana alikamatwa yuko gerezani. Mpaka unapoongea na mimi sikujua aliachiwa au aliendelea kuwa gerezani.
Uliwahi kufuatilia hiyo kesi?
Sikuwahi kwenda, niliogopa nafikia wapi, naanguka wakati wote Flora. Huwa nadondoka.
Na mpaka sasa unaanguka? Na ni nini kinachotokea mpaka unajikuta umeanguka?
Nguvu zinaisha. Kwa mfano tangu jana vidonge vimeisha, huwa nanunua sijameza. Kwa hata sasa hivi nimeinuka kwa kufuata, nilikuwa natetemeka.
Na daktari alivyokupima alikwambia una tatizo gani?
Pressure.
Na kabla ya Abdalla kufariki uliwahi kupata hili tatizo?
Hapana. Nimekuwa ni mzima, nahangaika na biashara yangu mpaka nimejenga hii nyumbani ya kwangu. Sikuweza kukopa sehemu yoyote. Lakini tangu Abdalla amefariki mpaka saa hizi afya yangu sio nzuri.
Okay, pole sana Mama Abdalla.
Asante.
Sasa hebu tuende moja kwa moja kwa kile kilichokufikisha kwenye ofisi zetu za Nitetee Foundation.
Kimenifikisha Sigaya, mtoto wangu amekuwa akipigwa mando, alipigwa mara ya kwanza.
Huyu mtoto wa Abdalla.
Sigaya, mtoto wa Abdalla huyu hapa, anaitwa Sigaya Abdalla. Hii ni kadi yake ya hospitali ya Bugando, hii ni ya Seketule.
Anaitwa Sigaya Abdalla. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 13. Sigaya mara ya kwanza alipigwa, wakanambia kwamba amepigwa, alikuwa anamzomea Motres. Sigaya ana miaka 13. Mwezi wa 8 tarehe 1 mwaka huu. Kwa hiyo nilivyoenda shuleni, yule mwalimu aliyempiga nikamuona wa kiume.
Wa kike, wa kiume?
Kwanza nimfuata second Nasoro, nikaingia nikamlilia Nasoro machozi, maana ni Muislamu mwenzangu na ndiye alinipokelea huyu mtoto. Nikamwambia Nasoro, hapa mnaniulia mtoto bila kosa. Juzi nimezika baba yake. Sasa hivi mnalazimisha na unizike. Kwa nini? Nasoro akanambia kuna nini? Mtoto akavuliwa shati. Fimbo zilikuwa zimejaa sana. Hata sasa hivi ungemuona bado anamchirizia fimbo zile za kwanza. Kwa hiyo yule kijana alipokuja, mwalimu Bora aliyempiga mwanangu alinifokea sana. Nikamwambia Bora, kwani umeniulia mtoto wangu? Huyu babake alikuwa kijana kama wewe. Bora akanambia, kwa unasemaje? Umeona kama nimemwonea? Kama nimemwonea nenda popote na kuruhusu kashtaki popote. Nenda popote. Basi nguvu zilisha, nikaanguka chini. Baada ya nguvu kuanguka chini, Amana, niombe maji ya kunywa. Moyo naenda mbio. Amana ametoka.
Unataka maji? Mtazamaji, ni story inayoumiza, basi ngoja tuweze kumhudumia maji alafu tutaendelea.
Naambia Amana,
Umejitolea sauti ya wanyonge, Umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea mayatima wasona baba wala mama, ukafanya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.